Hamas imesema kwamba kukataa kwa Israel kuondoka kutoka katika eneo muhimu kistrategi la ardhi kusini mwa Gaza kunakwamisha makubaliano ya kumaliza vita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameendelea kusisitiza kwamba vikosi vya Israeli vitaendelea kubaki katika korido ya Philadelphia, eneo la ardhi kusini mwa Gaza kando ya mipaka ya Misri. Netanyahu amesema kwamba vikosi vya Israel vinahitaji kubaki katika eneo hilo la kipande cha ardhi ili kuzuia smuggling ya silaha na pengine majeshi ya Israel yaliyotekwa. Israel imeendelea na ujenzi wa barabara katika eneo hilo ambalo ni muhimu kimkakati kwa kuwa ndio mpaka pekee wa Gaza na Misri, huku sehemu zingine za Gaza zikipakana na Israel. Korido hii ni ndefu takriban kilomita 12.6. Picha za satelaiti za ujenzi wa barabara katika korido hii kuanzia Agasti 24 walipokuwa wakianza ujenzi, picha zimeonyesha barabara inaongezeka kwa polepole kusini. Tarehe 1 Septemba, ujenzi huo ulikuwa umeendelea kwa kasi kubwa. Video iliyowekwa mwishoni mwa Agosti inaonyesha barabara mpya iliyowekwa na ikionekana uzio mpaka mwishoni mwa video hiyo. Katika miezi michache iliyopita, jeshi la Israel limeondoa maeneo makubwa karibu ya korido hii na kuharibu majengo mengine. Picha za satellite zimeonyesha kiwango cha uharibifu. Waziri Mkuu Netanyahu amesema kwamba udhibiti wa korido hii hauwezi kujadiliwa, lakini Hamas imekana kuwepo na Israel katika Gaza ya jumla. Wataalam kama Dr. Andre C wanadhani kwamba ujenzi wa barabara hii unaleta shinikizo kwa mazungumzo ya kusitisha vita na inaonyesha kwamba Israel haihitaji kuondoka kabisa kutoka Gaza hivi karibuni.